Jogging kwa ajili ya kuiunga serikali ama kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Wote tunajua ni swala la kikatiba. Kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi wa ngazi ya vitongoji, mitaa na vijiji, lakini na mwakani kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Kwa hiyo zoezi hilo tunaanza mwaka huu, na tayari mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Songwe dada yetu Cecilia Kavishe juzi ameshatangaza utaratibu wa uchaguzi kikatiba. Kwa hiyo naamini jogging hii itusaidie kwenda kueneza sera, mipango na utaratibu wote wa namna tunavyoenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawashukuru sana viongozi kutoka mkoani wakiongozwa na katibu tawala wetu dada yetu Seneda kutoka mkoani. Leo wako Songwe, najua wiki ijayo watakuwa wilaya fulani na wiki ijayo wilaya fulani. Wilaya mkoa wa Songwe tuna wilaya 4. Leo ni zamu yetu sisi wilaya ya Songwe. Lakini pende kuchukua fursa hii ni kushukuru sana mkuu wa wilaya kwa namna ya organization ya jambo hili. Nimefurahi sana kama mwakilishi wa wananchi. Nilikuwa sipo, lakini nilipoambiwa kwamba uongozi wa mkoa watakuja kwenye jimbo langu kwa ajili ya jambo hili, nami nikasema niungane kuwakilisha wananchi wote ambao hawapo, wale wananchi wa Udinde, Ngwala, Gua, Kapalala, Patamela na Mkukwe, Magamba, Galula, Kanga, Ifwenkenya, Tete, Manda, Isanzu hawapo. Kwa mimi nimekuja kwa niaba yao kuhakikisha kwamba alipo mbunge na wananchi wote wa jimbo la Songwe wapo. Ndugu Rasi, utambue wananchi wote wapo hapa, lakini kwa sababu ni mbali, basi mimi nimewakilisha.
Kupongeza katibu tawala pamoja na mkuu wetu wa mkoa kwa kuanzisha mpango huu. Tutawakumbuka sana. Malengo ya mpango huu ni kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye zoezi la kujiandikisha, lakini pia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27. Naomba nitoe rai kwa wanasongwe wote kwenye hadhara hii. Wiki ijayo, siku kama ya leo, kwenye kata zote 18, vijiji 43 vya wilaya ya Songwe, zoezi kama hili litaenda kufanyika kwa ajili ya kuwafikia wananchi kule chini ili waweze kupata huu ujumbe wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Natumia hadhara hii kuwaagiza watendaji wote wa kata, watendaji wote wa vijiji kupitia ofisi ya mkurugenzi kuratibu jambo hili na nitalifuatilia.
11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10, ambapo jumla ya wananchi wapatao 115,732 wanatarajiwa kuandikishwa. Aidha, kazi nyingine zilizofanyika na zinazoendelea ni kuhakiki vituo vya kujiandikishia kura ambao ni 219. Haya ni baadhi tu ya maeneo yaliyofanyiwa kazi. Aidha, ifahamike kuwa maandalizi hayo ni muhimu kwa kuwa yanahusisha kupanga na kuandaa mazingira ya kuendelea na uchaguzi na haki ya uwazi. Utoaji wa elimu ya kura. Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa, katika kuhakikisha wananchi wote wenye sifa wanajiandikisha kushiriki uchaguzi huu, halmashauri ina mkakati maalum ya kuhakikisha elimu na mpiga kura inamfikia kwa kila mwananchi aliyepo ndani ya wilaya yetu. Ya kwanza ni halmashauri imefanya ajenda ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa ajenda kuu ya kudumu katika vikao vyote vya halmashauri na mikutano mingine ya nje kwa kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa lengo la kuongeza uhamasishaji. Kutembea vikundi vya bodaboda, wajasiriamali kuhakikisha ushiriki wao katika uchaguzi wa serikali, kupita ziara za vijijini, kata ya Mkwajuni na Mwambani, Kanga na Ngwala. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia ameendelea kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba.
Kwa kweli ninayo furaha kubwa sana kuwa katika wilaya ya Songwe siku hii ya leo kwa ajili ya zoezi letu hili la Songwe Route March kwa ajili ya kuhamasisha ushiriki wa wananchi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Kwanza kabisa naomba niwasilishe salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Leo hii mgeni rasmi alikuwa anatakiwa awe mkuu wa mkoa na alikuwa amejipanga vizuri sana kwa ajili ya kukimbia, na yeye alipanga kukimbia kilomita 10. Hapa naona tumeishia kilomita ngapi? Nani aliseti? Tumeishia kilomita ngapi? Au mbili? Zimefika 3. Sasa mkuu wa mkoa alipanga kukimbia kilomita 10. Sasa wakati mwingine muongeze ongeze karuti kidogo ili tujiandae vizuri, mkuu wa mkoa akija akitaka kilomita 10 iwe rahisi kukimbia. Sawa ndugu zangu? Lakini tumekimbia vizuri, mambo yamekwenda vizuri. Kwa hiyo naomba mpokee salamu Za Mheshimiwa Daniel Chongolo, mkuu wetu wa mkoa, amesema nikifika hapa nizifikishe salamu zake. Wanasongwe mmezipokea? Chongolo oye! Mkuu wa mkoa oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Yes, tumekuja. Lengo kubwa ni kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika zoezi linalokuja mbele yetu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunao wajibu wa kuendelea kuhamasisha wananchi, na nikupongeza sana Mheshimiwa mbunge kwanza kwa kuwepo. Umethamini zoezi na kwa kweli uko mstari wa mbele katika kuhamasisha wananchi, na umesema uwepo wako wewe hapa tayari wananchi wote ambao hawakuwepo hapa kwenye zoezi letu la leo watapata taarifa. Na nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa mpango mzuri ambao ameuweka wa kwamba kata zote 18 zitafikiwa na wananchi wataelekezwa, wataambiwa, watauliza maswali yao yote ili waweze kujibiwa na hatimaye waweze kushiriki uchaguzi vizuri bila matatizo. Uchaguzi wa mwaka 2024 utasimamiwa vizuri na uchaguzi utakuwa huru na uchaguzi utakuwa ni wa haki kwa wote watakaoshiriki katika uchaguzi huo. Naomba sana tushiriki katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia kujiandikisha mpaka kupiga kura. Tutakuwa tuna muda mzuri wa kujiandikisha. Kujiandikisha ni kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Njoo niambie mwanangu, njoo. Tarehe ngapi?
Tarehe 11 mpaka tarehe 20.
Nenda, nenda. Kujiandikisha ni kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo utakuwa na muda mrefu wa kujiandikisha na vituo vitaelekezwa, na tumehakikisha, tumeambiwa wasimamizi wa uchaguzi vituo viwe karibu na wananchi ili wananchi wasipate tabu ya kuanza kuifuata vituo mahali ambapo ni mbali. Kwa hiyo ninaomba sana wananchi tushiriki. Tuna kipindi cha muda mrefu cha kujiandikisha, yaani kuanzia tarehe 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Siku zote hizo mtu shinda kujiandikisha. Jitahidi sana tujiandikishe, lakini niwaambie kwamba hautapiga kura kama hujajiandikisha. Mtu mwingine anasema kwamba labda ni nani nitapiga tu kura. Hauwezi kupiga kura kama hujajiandikisha. Ni lazima ujiandikishe kwenye eneo lako unalokaa, ndio utakuwa na uwezo wa kupiga kura. Lakini kugombea, mtu yoyote ambaye anaweza kuwa anaona kwamba anaweza akashirikiana na wananchi wale kuleta maendeleo, anaruhusiwa kugombea. Nafasi zinazogombewa ni mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, lakini pana wale wajumbe wa serikali ya kijiji ambao ni wangapi? Wajumbe wa serikali ya kijiji ni wangapi? Wajumbe wa serikali ya kijiji ni wangapi?
25.
Wajumbe wa serikali ya kijiji ni 25. Aisee, watu wa Songwe mko vizuri. Songwe oye! Hapa nikiendelea nitamaliza kibubu changu bure, bora niishie hapa. Kwa hiyo ninaomba sana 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 tushiriki kwenye zoezi la uchaguzi kama ambavyo tumeelekezwa kwa maelekezo, kufuata utaratibu na kufuata mambo mengine.